Nikusalimu kwa jina la Yesu, rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Mungu amenipa neema ya kuzidi kujifunza na kuzidi kupata ufahamu mkubwa wa mambo yanayompendeza Mungu. Na leo Mungu ametupa neema tujifunze hili jambo, na leo tunaenda kuangalia dalili zinazoweza kukuonesha kwamba umeitwa na Mungu, lakini pia kwamba una karama kutoka kwa Mungu ambazo zitaweza kukusaidia ili uweze kushinda na zaidi ya kushinda hapa duniani. Kuna watu wengi wameitwa na Mungu lakini hawajui. Kwa hiyo ukiwa umeitwa na Mungu hujui, ina maana haupati yale matokeo makubwa, si kwa sababu Mungu hajaachilia neema, ila tunashinda kiroho kwa sababu ya maarifa tunayokuwa nayo ya kiroho. Kwa hiyo kitu kinachoweza kumfanya mtumishi au muumini ashinde kwenye ulimwengu wa roho, cha kwanza ni utii anaokuwa nao kwa Mungu, lakini cha pili ni maarifa ya kiroho anayokuwa nayo. Mtu yeyote asiyesoma Biblia, ina maana hawezi akawa na maarifa ya kutosha ya Mungu. Lakini mtu yeyote asiyekuwa na moyo wa utii na unyenyekevu kwa Mungu na upole kwa Mungu, huyo ni mwanadamu ambaye ataenda kwenye uharibifu, kwa sababu nguvu ya Mungu inafanya kazi kwa vitu vinavyoshuka na kunyenyekea. Ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Isaya 66 mstari wa 22, Mungu mwenyewe anasema watu hawa ndio nitakaoangalia. Kwanza, wawe na mioyo minyonge, yani maskini wa roho. Cha pili, wale wanaotetemeka wanaposikiza jina la Yesu au wanaposoma neno la Mungu. Lakini cha tatu akasema wale wenye moyo uliopondeka na kuvunjika, kama Daudi alivyosema kwenye Zaburi ya 51. Sasa leo nataka tujifunze na tuangalie, ili ujue Mungu amekuita na ameachilia neema, kuna vitu gani utaanza kuviangalia. Cha kwanza ni nia ya kutoa maisha yako kwa Mungu. Ukiona una nia ya kutaka kutumiwa na Mungu, labda kufanya kazi ya Mungu au kumtumikia Mungu, hiyo ni dalili ya kwanza. Lakini ya pili ni tamaa ya maombi, tamaa ya kusoma neno, tamaa ya kufunga na kukesha. Yaani zinakuwepo tamaa kutoka ndani, mwamko kutoka ndani, a desire to pray. Unatamani uintercede, uwaombee watu fulani. Unatamani hali fulani inapotokea uingilie kati uombe. Yaani kwa hiyo unatamani ufanye yale mapenzi ya Mungu au ufanye kitu badala ya Mungu. Kwa sababu sisi wanadamu, ina maana Mungu anatutumia kama middleman. Anapohitaji kufanya ukombozi fulani, anakutumia wewe kama chombo chake. Ndio maana alipotaka kuwakomboa wana wa Israeli, kwamba ukombozi ni wa Mungu kwa ahadi yake kwa wana wa Israeli, lakini alimuhitaji mwanadamu ambaye ni Musa, akampa mamlaka. Sasa yale mamlaka ina maana ni Mungu aliyekuwa anatumika ndani. Kwa hiyo Mungu unapoanza kuonesha kiu ya kumtumikia Mungu, Mungu anakutumia kama chombo. Unapokuwa umeanza kuwa na kiu ya kuomba, kiu ya kusoma neno, kiu ya kukesha, kiu ya kumtafuta Mungu, kwa Mungu anachokifanya ni kutumia kama chombo cha kutimiza lile kusudi lake, kwa sababu umeanza kufanya yale mapenzi yake. Lakini kitu cha tatu ni hisia ya kuitwa kwenye misheni fulani. Unaanza kuwa na hisia ya kuhitaji Mungu akutumie kwenye kitu fulani. Labda umeona watu wanazini, unatamani watu waache zinaa. Umeona watu ni matapeli kwenye siasa, unatamani watu waache utapeli. Umeona watu wamemwasi Mungu, labda ni watumishi wa uongo, wanaongezeka, wanafundisha mafundisho ambayo si sahihi. Unatamani nibadilishe watu wapate elimu ya kweli ya Mungu. Kwa hiyo ile hamu na haja ya kuhitaji kufanya mabadiliko fulani kwenye maisha ya watu kwa niaba ya Mungu, ina maana hiyo ni kiu ya kuitwa na kupewa jukumu la kutumika kwa ajili ya Mungu. Kwa mfano, tukiangalia kwenye miaka hii tunaona labda rais wa Marekani Trump amepewa jukumu la kushinda kuiongoza Marekani kwa sababu Mungu aliona ana kiu ya kutaka kuzuia ushoga. Kwa hiyo na wewe Mungu unaweza kuwa na udhaifu mwingi tu, Lakini Mungu akupende kwa kitu fulani. Kwa hiyo atakuita alafu atakusaidia ili uweze kushinda ule udhaifu. Ndio maana Musa anaitwa anakuambia mimi siwezi nikaongea, lakini Mungu anamwambia vua viatu vyako, alafu baadaye akamwambia, akampa msaidizi ambaye ni Haruni. Kwa hiyo wewe usiangalie udhaifu ulionao. Jua ukianza kujenga kutimiza mapenzi fulani ya Mungu, ina maana Mungu atakutumia kama chombo chake ili kusudi mapenzi yake fulani yatimie. Lakini kitu cha nne ni tamaa ya kutoa maisha yako kwa ajili ya watu wengine. Mungu anawaambia wanafunzi wake Yesu Kristo kwamba mtu yeyote anayetaka kuwa mkuu lazima awe mtumishi wa watu wengine. Mtu yeyote ambaye anataka kuwa kiongozi lazima awe mtumwa wa watu wengine. Ndo akawatolea mfano. Mimi Yesu Kristo nilikuja, mimi ni Bwana, ni kweli ni Bwana na ni mfalme, lakini mimi ndo nilionekana kutumika. Yeye ndo aliyekuwa anazunguka anawafungua watu. Yeye ndo aliyekuwa anawapa chakula wanafunzi wake. Yeye ndo aliyekuwa yani anahangaika. Kwa hiyo kwenye ufalme wa Mungu unapoanza kuwa na kiu ya kuwatumikia watu wengine, ina maana Mungu anakutumia. Ndio maana Mungu akasema nimewapa bure nanyi toweni bure. Ndo pale ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 10 mstari wa 8 na wa 9 anakuambia pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, fukuzeni pepo, nimewapa bure, toeni bure. Kwa hiyo uwe tayari kujitoa kwa ajili ya wengine. Labda unajitoa kwa ajili ya kuwaombea, unajitoa kwa ajili ya kuwafundisha, unajitoa kwa ajili ya kuwaelekeza, unajitoa kwa ajili ya kuwaongoza, kwa sababu mtumishi yeyote wa Mungu si yule tu anayesimama madhabahuni. Unaweza uwe ni mfanyabiashara lakini mtumishi wa Mungu. Unaweza kuwa ni kiongozi fulani kwenye wizara fulani lakini mtumishi wa Mungu ni yule anaye implement mapenzi ya Mungu kwenye kile alichopewa. Tunamwona Daniel. Daniel hakuwa ni mtumishi anayesimama madhabahuni, lakini alikuwa ni mtumishi wa Mungu kwa sababu alitenda haki kwenye utawala wa Nebukadreza na kwenye utawala wa Dario na wa Uajemi, wa Medi na Wajemi. Lakini tunamwona Yusufu alipenda haki, alijikinga na dhambi na akaja kuwa mtakatifu na kuja kuwa mtawala. Tunamwona Ibrahima alikuwa mfanyabiashara lakini amebeba kusudi la Mungu. Lakini kitu cha sita tunachokiangalia ni zawadi ya kutoa. Yaani uwe tayari kujitoa, labda kuwasaidia yatima na wajane, labda kuwa na huruma. Yesu tunaona anakuwa na huruma. Yesu akawahurumia, akawaponya, akawasaidia, akajitoa. Alikuwa ameenda kupumzika, lakini alipoona mkutano mkubwa, ina maana akaona moja kwa moja kwamba sasa hawa ni watu ambao ni kama kondoo hawana mchungaji, akawahurumia. Akawahurumia. Kwa hiyo moja kwa moja ikaleta. Kwa hiyo unapoanza kutengeneza moyo wa huruma, wa kuwahurumia watu, kuwasaidia, ina maana Mungu anaweza kukutumia ili ujitoe kwa ajili ya watu wengine. Ndio maana akasema mmepewa bure nanyi toeni bure. Lakini mwisho kabisa ni karama ya unabii au mafundisho au huduma. Unaweza kutabiri watu, kuwatabiria watu mema au kuwaonya, kwa sababu unabii umejikita sehemu mbili. Unaweza utabiri juu ya mema kama Mungu amekuonesha juu ya watu fulani, au uwaonye, uwatabirie mabaya yatakayotokea wanapoacha kuisikiliza sauti ya Mungu. Ndio maana kwenye Biblia tunaona manabii wengi walikuwa wakiwaonya, asilimia kubwa, kwa sababu mwanadamu ni mwasi. Ndio maana unabii mwingi unakuwaga wa kuonya watu. Sasa ukiona unabii unatokea kwa kuwasifia watu kwenye dhambi, kwenye hakuna, ina maana hiyo sio sauti ya Mungu, ni sauti ya shetani. Na Yeremia amesema vizuri na ameeleza vizuri. Kwa hiyo kuna baadhi pia nyingine njia za kuweza kugundua zawadi, kipawa au karama alichokiweka kingine, alichokiweka ndani yako Mungu. Njia nyingine unazoweza kutumia pia kugundua ni kuomba Roho Mtakatifu akufunulie. Unaweza kufunuliwa kwenye ndoto, maono au sauti ya Mungu, au utolewe unabii. Lakini cha pili ni kusoma karama katika maandiko. Unazisoma, unazijua karama gani, alafu unajifanyia tathmini na uchunguzi, au unamwomba Mungu akupatie, alafu unaanza kuona yale matokeo. Lakini cha tatu ni kuchukua mtihani wa karama za kiroho kwa kujifanyia uchunguzi na upembuzi, kuangalia, je, ina maana kwa hiki nina ufahamu kiasi gani?
Unaweza pia kujua, lakini pia ni kuzungumza na mchungaji wako. Kama ni mchungaji unamwamini ni mchungaji wa Mungu na ni mtumishi wa kweli wa Mungu, pia anaweza kufuatilia na kujua, anaweza kufunuliwa pia na Mungu. Lakini pia ni kutafakari kile ambacho wengine wamesema wewe ni mzuri kwacho. Kuna vitu ambavyo tunaweza kuvijua, kuna vitu ambavyo tunaweza kuvifahamu, na wewe mwenyewe kuna vitu kabisa unajua mimi ni bora katika hiki, na watu wanakuambia. Kwa hiyo ukiona hivyo, jua Mungu ameachilia hiyo neema kwako. Lakini pia mwisho ni kutafakari juu ya kile ambacho kimekuja kwa kawaida kwako. Yaani kuna vitu ambavyo ni kawaida kwako, havina ugumu. Kwa hiyo nikwambie, unajua kuna mtu kumtabilia mtu kwake sio vigumu, lakini kwa mwingine ni kigumu. Lakini kuna mwingine kuamini ni rahisi, lakini kwa mwingine kuamini sio rahisi. Ina maana huyu ana karama ya imani au kipawa cha imani. Kuna mwingine neno la maarifa kuja ni kawaida, hekima ni kawaida. Mwingine kupambanua roho, kujua hii ni roho wa Mungu si roho wa Mungu ni rahisi, lakini mwingine hapana. Kwa hiyo unaweza pia kuangalia urahisi unaokuja katika kudiri na vitu vingi hapa duniani. Pia unaweza kugundua kwamba una wito gani na umewekea karama gani. Kwa hiyo Mungu akupe neema ya kujua, lakini pia unaweza kututafuta na pia kupitia ndoto zako, kupitia maono, kupitia sauti, kupitia kumtafuta Mungu, Roho Mtakatifu pia atakufunulia na mambo mengi yataenda vizuri. Naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.